Jina lako tunakushukuru, tunasema ni asante. Asante Mungu kwa wakati huu, e Mfalme wa Falme, ambao tunataka tupate neno lako mchana wa leo.
Oh yes. Yes.
Jehova, tunakualika katika roho zetu Jehova, na kwamba hilo neno likapata kutujenga e Mfalme, katika maisha ya wokovu na maisha ya kawaida Jehova, kwamba Yesu ukapata kututenda mema Mesia Baba, Yesu ukapata kutuongoza na ukatutawale Mesia, maana ni wewe Mungu unayetegemea Jehova, na kwamba mchungaji anaposimama mtawale tu baba yangu, na kwamba sio yeye ananena bali yeye ni chombo tu kitakatifu, na kwamba umutumie tu kama chombo baba yangu, na kwamba ile anenayo ikatoke kwako Jehova, maana ni wewe Mungu unayestahili Jehova.
Baba. Yes. Oh yes. Ndio Baba. Tuongoze Yesu. Oh yes. Yes. Ndio Baba. Oh yes. Oh yes.
Ondoa yaliyo yake, weka yaliyo yako, maana ni wewe Mungu unayeweza.
Unastahili Baba. Yes.
Pokea sifa na utukufu ndani ya Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Unaweza Baba. Yes. Amen.
Amen.
Amen. Asante, karibu. Asante sana, asante sana. Hosana, Hosana, tumwimbie Hosana, Hosana.
Hosanna, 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 Hallelujah, Hosanna.
Salamia mwenzako, tengeneza fundi wa mitambo. Salamia mwenzako, mwambie karibu sana, mwambie usikuwe na wasiwasi, mwambie leo uko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Najua wakati kama huu inakuanga wakati mzuri wa kutoa hesabu, si ndivyo? Wakati mzuri wa kutoa hesabu, na nashukuru Mungu. Nataka kaweze kuleta neno. Fundi wa mitambo, tafadhali angalia ujue. Najua wakati kama huu shetani anajua vizuri sana. Nataka niingie katika neno la Mungu. Fungua na mimi katika kitabu cha Ezekiel. Leo nitakuletea unabii. Ezekiel, kitabu cha Ezekiel 30. Ezekiel 30, mstari ni wa 21. Ezekiel ni nabii 30:21. Nataka nisome na Biblia yangu hapa, na najua unajisomea yako, na ni moja moja, ni moja. Najua Biblia yako na yangu ni moja, Kiswahili ama lugha, lakini maneno ni moja. Mwanadamu, nimevunja mkono wa Farao mfalme wa Misri, haukufungwa ili upone au kuwekewa kipande cha ubao, ili upate nguvu za kuweza kuchukua upanga. Narudia, mwanadamu, nimevunja mkono wa Farao mfalme wa Misri, haukufungwa ili upone au kuwekewa kipande cha ubao, ili upate nguvu za kuweza kuchukua upanga. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ni neno la unabii ambalo Bwana umenipa nikalihubiri habari hii katika unyenyekevu, na ninapohubiri, wacha Bwana likaweze kusaidia mtu. Ni kwa jina la Yesu nimeomba, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nipatie sauti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lipo na watu ama watu wametoka? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Neno la leo nitakwambia kwamba yule ambaye alikuwa anakutisha hayupo tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tayari Mungu anasema leo amekuona vizuri na leo amekutambulisha vizuri. Kwa hivyo yule ambaye alikuwa anakutetemesha hayupo tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wengi walikuwa wanaona Farao, wanafikiria kwamba Farao atawaweza, lakini Biblia inasema ya kwamba leo Farao ambaye alikuwa anakutetemesha hayupo tena. Haleluya. Yule Farao ambaye alikuwa anatetemesha maisha yako hayupo tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema nakutia nguvu ambayo inakufanya wewe ushike upanga katika mkononi mwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yule mchawi ambaye alikuwa anakutetemesha hayupo tena. Biblia inasema yule Farao ambaye alikuwa anatisha mji hayupo tena. Mungu anamuondoa kwa ajili yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ezekiel alikuwa nabii, na ni unabii ambayo tunapewa siku ya leo kwamba tujue ya kwamba yule ambaye alikuwa tisho, yule ambaye alikuwa anakutisha hayupo tena. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ujue siku ya leo, yule ambaye alikuwa anakuhangaisha katika kimaisha hayupo tena. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mwenyewe anasema, tabiria hao watu wajue ya kwamba leo ninasikia kilio chao, leo ninawasikia vizuri sana. Na umwambie ya kwamba leo hii yule ambaye alikuwa tishio katika maisha yao hayupo tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninahubiria wewe ambaye unanisikia, ujue ya kwamba yule mchawi maarufu ambaye alikuwa anakutisha ili usiendelee tena, wanasema hayupo tena. Haleluya. Yule ambaye alikuwa anakuzuia maisha yako ili asisonge mbele, nakwambia hayupo tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wewe ambaye umelia, anazungumza kwa wewe ambaye umelia, anaongea kwa yule ambaye amelia, anasema kilio kimefika mwisho, hautalia tena, hautalia tena, hautalia tena. Ambia mwenzako, panguza machozi Bwana.
Panguza machozi.
Mwambie panguza machozi.
Panguza machozi.
Mwambie Farao hayupo tena. Mwambie Farao ambaye alikuwa tishio hayupo tena. Haleluya.
Amen.
Angalia mwenzako, mwambie umekaaje kama muoga Bwana.
Umekaaje muoga?
Mwambie Farao, Farao ndio huyo anaondoka.
Farao ndio huyo anaondoka.
Mwambie Farao anaondoka.
Farao anaondoka.
Yule ambaye alikuwa amenikamata miguu, yule ambaye alikuwa amenifunga miguu, Biblia inasema miguu yangu iko huru. Farao hayupo tena. Aliyekuwa hayupo tena. Mara hii ameondoka bila kuambiwa. Haleluya. Shika mwenzako mwambie wacha uoga Bwana.
Acha uoga.
Mwambie Farao analia. Mwambie Farao analia.
Farao analia.
Mwambie kazi unapata. Mwambie ndoa unapata.
Farao unapata.
Mwambie Farao anaenda.
Farao anaenda.
Mwambie Farao anaenda.
Farao anaenda.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasemaje? Mwanadamu, nimevunja mkono wa Farao mfalme wa Misri.
Mfalme wa Misri amevunjika. Mfalme wa Misri amevunjika. Wakati alikuwa anajidai akisema hawa nimewaweza, wakati alikuwa anajidai akisema hawa wataenda, wakati alikuwa anajidai akisema hawa watafaulu, lakini leo hii Biblia inasema Farao hayupo tena.
Amen.
Yule maarufu ambaye alikuwa anashutua kijiji, Biblia inasema hayupo tena.
Yes.
Anashindwa cha kuongea, anashindwa cha kunena, kwa sababu Mungu anamuondoa.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambia mwenzako Farao hayupo tena.
Farao yupo tena.
Hebu jaribu kutafakari ni mchawi wa aina gani ambaye alikuwa anakuwa kitishio katika familia. Mpaka anakufanya hata usiende huko. Unamjua? Ajabu ni kwamba unabii Roho wa Mungu anazungumza kwamba huyo mchawi hatakuwa tishio tena katika maisha yako. Ajabu ni kwamba unakuwa huru. Anasema unakuwa huru leo. Anasema ya kwamba mchawi anaaga.
Yes.
Anasema mchawi hatakuwa na nguvu tena.
Yes.
Mchawi hatakuwa na kufunga tena. Ajabu ni kwamba anajipata katika mtego mwenyewe.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Angalia mwenzako mwambie unakaaje wasiwasi bwana. Muulize ama wewe ndio mchawi. So muangalie kwani unamuogopa. Hata akijikwasa aseme si uliniita mchawi. Mwambie kumbe wewe ndio ulikuwa mchawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yule ambaye alikuwa anafurahia ukikonjeka konjeka. Yule ambaye alikuwa anafurahia wacha nikwambie hii mwaka ni yako.
Amen.
Mchawi hayupo tena.
Amen.
Farao hayupo tena.
Amen.
Farao hayupo tena.
Amen.
Akawatuma majeshi yake akawaambia wafuateni. Baada ya kuwafuata, wale hawakurudisha majibu, waliteremshwa na maji. Yaani ajabu ni kwamba wale wapelelezi wa kwako, mahali penye wataendea hutajua. Wale ambao wanataka kujua umekaa ama unawaza nini, maji inawapeleka. Hao ndio Farao tunaongelea. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Farao ambaye alikuwa amekatalia watoto wetu wasisome, na hata wakisoma wakuwe namba mbaya, anaenda. Anaenda.
Amen.
Farao ambaye alikuwa anakuzuia, anafanya wewe unatukanwa usiku na mchana, hayupo tena.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Mungu ameangalia akaona, mwanangu, mimi nitakuweka huru. Wale maadui ambao walikuwa wanakung'ang'ania hautawaona tena.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Gusa mwenzako mwambie ni Roho wa Mungu anazungumza na wewe. Mwambie ni Roho wa Mungu anazungumza na wewe.
Roho wa Mungu anazungumza na wewe.
Mwambie kama wewe ni Farao, surrender. Ulisikia wakisema bunduki zirudishwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Roho Mungu anazungumza kwamba Farao ambaye unamtaja, unamuona kwamba huyo ndiye ambaye anatisha maisha yako, hautamuona tena.
Amen.
Huyo hautamuona tena. Huyo ambaye alikuwa anatetemeza maisha yako, anahangaisha maisha yako, unakosa kukula kwa sababu yake.
Yes.
Biblia inasema hautamuona tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hautamuona tena huyo Farao.
Amen.
Ambia Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda.
Sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Tuendelee.
Nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Hafanani.
Ajabu ni kwamba wakati ninasema ninaona kuna mtu bado anawaza Misri, lakini wanasema ya kwamba tayari kiongozi wa Misri hayupo tena. Yule ambaye alikuwa amekalisha wana wa Israeli katika utumwa hayupo tena.
Yes.
Sijui umekaa katika maisha ya aina gani mpaka imekuwa maisha ya kicheko. Anasema Farao anaenda, Farao anaenda. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambia mwenzako Farao hayupo tena.
Farao yupo tena.
Anasema Farao ambaye ulikuwa unamuona anajidai anavunjwa vunjwa vipande vipande. Yule mchawi ambaye alikuwa anakutetemesha anavunjwa vunjwa vipande.
Amen.
Yule ambaye alikuwa amekalia nyota yako anavunjwa vunjwa vipande.
Amen.
Yule ambaye anafanya ndoa yako inayumba yumba anavunjwa vunjwa vipande.
Amen.
Farao yule ambaye alikuwa tisho hamuoni tena. Biblia inasema Farao anaenda. Farao yule ambaye alikuwa anakutisha anaenda.
Amen.
Yule ambaye alikuwa anaona ukilia, anapenda kushuhudia ukilia, wanasema hayupo tena.
Yes. Yes. Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambia mwenzako, mimi siogopi Farao.
Mimi siogopi Farao.
Mwambie mimi siogopi Farao.
Mimi siogopi Farao.
Mwangalie. Mwangalie, kwani unamuogopa? Mwambie kwani unakaaje kama Farao ndio baba yako? Hata kama ni baba yako anaenda. Hata kama ni baba yako na alikuwa tayari amenifunga hayupo tena. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hayupo tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu tumalizie na Yeremia. Tumalizie na Yeremia 48. Mungu ako leo anasema tutabiri kuhusu hawa watu ambao wamekatalia maisha yetu. Leo ndio mwisho katika jina la Yesu. Yeremia 48. Yeremia 48 mstari wa 25. Nitasoma kwa hii yangu. Pembe ya Moabu imekatwa, mkono wake umevunjwa, asema Bwana. Unangoja nini? Unangoja nini? Eh? Pembe imefanya nini? Hebu soma hiyo yako. Soma hiyo yako.
Pembe ya Moabu imekatika na mkono wake umevunjika, asema Bwana.
Yaani yule ambaye ulikuwa unaona kwamba huyu ndio tishio, huyu ndio amekalia maisha yetu. Ukiangalia hata familia yenu, huyo ndiye alikuwa amekalia familia zenu. Unajaribu kutoka ili ufanikiwe, huyo bado anakufuata. Biblia inasema kwamba amevunjika vunjika vipande, hayupo tena. Unajua kuna watu wa kufuata wengine. Huyo ni Farao. Farao ambaye alikuwa anakufuatafuata. Eh? Eh? Hebu ika mwenzako useme unanifuatafuatako nini? Kwani unamwogopa? Usimwambie unanifuata. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema vizuri sana ujue kwamba katika maisha ya Mkristo pembe ya Moabu imekatwa, mkono wake umevunjwa, asema Bwana, si mwanadamu. Kama ni mwanadamu atasema huyu anafaa akufe, lakini kama ni Mungu anasema Farao anakufa, wewe unakuwa huru. Yule ambaye anakuangalia ni kama hakutaki, huyo ndio Mungu anaongelea, huyu mwachana na yeye.
Yes.
Kuna Kuna vitu vitaingia katika macho yake na hata kuona vizuri. Usiende kuwa kipofu useme ni kama pastor alitabiri, na mimi nitashuhudia niseme wewe ndio ulikuwa Farao, ulikuwa unaangalia wengine macho mbaya, ndio maana umekuwa problem ya macho. Bwana Yesu asifiwe. Tumewekwa huru. Mungu ako pamoja na sisi, na Mungu ako na kusudi kuona kwamba tunasonga mbele. Kilichokuwa kigumu kwetu, Mungu ameiyeyusha. Wale ambao walikuwa wanatarajia, wanafuata sana, wanaona maisha yako ikiharibika, watashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni mambo ya unabii. Haya ni mambo ya unabii. Hata akifanya sema mimi ninaenda. Bwana Yesu asifiwe. Farao yule yule mwenye alikuwa tisho, Biblia inasema kwamba zile pembe ambazo alikuwa ameweka, kile misingi ambacho alikuwa ameweka imekatika, imevunjwa vunjwa pamoja na yeye. Wanasema hata mikono hana, atashikia nini uchawi? Eh? Ni afadhali hata akwambie ni mimi nilikuwa nimekurokea pale, ende uone pale. Ukiingia pale unaona karatasi yako ya 1970 iko pale. Nasema na hii karatasi nakumbuka ni ya mwaka gani, ni yangu kweli? Lakini tayari amefanya nini? Amekufungua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kufunguliwa, unajua kuna maadui na wachawi. Hao maadui wataanza kusonga karibu na kusema, Bwana, tunaona mara hii umerembeka. Jose, inaonekana katambi kameanza kuchomoka. Wewe mwambie niko na mimba ya Kristo. Unajua mimba. Bwana Yesu asifiwe. Niko na mimba ya Kristo. Mimba ya Kristo haujui utazaa lini. Si ndivyo? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Farao. We angalia uone Farao katika maisha yako ni nani? Farao katika huduma yako ni nani? Farao katika shughuli zako ni nani? Farao ambaye anakuzuia kukula nyama. Wakati umepanga kwenda kwa bucha kununua nyama, Farao anainuka na magonjwa. Pesa ya nyama umeweka kwa magonjwa. Sasa anasema wewe kule nyama. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Tusimame sisi wote. Nataka tukabiliane na Farao. Tuseme Farao niachilie. Wewe useme Farao niachilie. Wewe useme mwenyewe Farao niachilie. Na baada ya kusema hivyo, Farao ataenda bila kukuambia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Songesha viti halafu tusonge huko. Misingi ya Farao inabomolewa na haitasikika tena. Kwa sababu gani? Mungu ameangalia akaona kwamba watoto wangu hawataendelea kuumia. Nitahakikisha nimeleta unabii huu katika maisha yao na itafanya kazi. Aliyekukalia, ukienda nyumbani, wakati unakaa, sema kwamba Farao ambaye alikuwa tishio hayupo tena katika jina la Yesu. Tusonge hapa. Tusonge hapa. Tusonge. Sitaki mtu huko kwa mlango. Tusonge hapa. Tusonge huko, tusonge huko. Tusonge huko. Inua mikono yako juu. Jitahidi kwa sababu unajua Farao ako na nguvu mingi. Na tangu mwambie mimi Farao niachilie, kuna uwezekano unaweza jipata ukiwa huna mkono. Kwa sababu gani? Akuvunje ndio aende.
Lakini kama utakaa kimakini, huyo Farao ataenda bila kuambia kwa heri katika jina la Yesu. Njia zingine, huyo rafiki ambaye amekuwa Farao kwa maisha yako, utashangaa ni kwa nini akusalamii. Sema wewe ukikutana naye mwambie habari, hoya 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 Farao. Usimuogope. Hata akikosa kukusalamia, lakini unajua Farao ndiye hawa. Si ndivyo? Inua mikono juu. Unajua kama hata bwana yako ama bibi yako ni Farao, utaona leo baada ya kumaliza haya maandiko hamtaongea. Na akishakosa kuongea, jua kwamba Farao hoya. Si ndivyo? Kwa hivyo wazee mkuwe waangalifu. Ukikasirika leo utaitwa Farao. Na mama ukikasirika utaitwa Farao. Hii ndio mtihani nakupa. Sasa ambia Farao, leo ninakukataa. Niondokee. Niondokee katika jina la Yesu. Asante Bwana. Oh, wewe ni Mungu na utabaki kuwa ni wewe Bwana. Asante Yesu. Oh Yesu. Baba wewe ni wewe na utabaki kuwa ni wewe. Asante Yesu. Oh, wewe ni wewe na utabaki kuwa ni wewe. Asante Yesu. Wewe na utabaki kuwa. Asante Bwana. Na utabaki kuwa. Asante Bwana. Oh, na utabaki kuwa. Imba na nguvu kwa sababu kuna kitu Mungu anataka kufanya. Yesu, na utabaki kuwa. Asante Mungu wetu. Baba, na utabaki kuwa. Baba, na utabaki kuwa. Asante Baba yetu. Mwokozi utabaki kuwa. Baba, utabaki kuwa. Bwana. Mwokozi utabaki kuwa. Mwokozi utabaki kuwa. Bwana. Baba, utabaki kuwa. Bwana. Utabaki kuwa. Baba, utabaki kuwa. Hata watu wakikutenga mahali. Bwana. Oh, utabaki kuwa. Bwana. Nataka tu uchukue hatua hiyo ya kuambia Mungu kwamba Farao ambaye amenitesa ninamkataa. Farao ambaye amenitesa kwa muda mrefu namkataa. Mwenyewe useme Farao niachilie, Farao niachilie, Farao niachilie katika jina la Yesu. Nataka uende mbele za Mungu ili waambie Mungu ya kwamba sitahitaji Farao katika maisha yangu, sitahitaji Farao katika maisha yangu. Anasema ya kwamba Farao tayari amevunjika vunjika. Farao anatafuta mahali pa kukimbilia. Anaona hapa kuna moto, hawezi kaa mahali hapa. Katika jina la Yesu, mwambie Farao niachilie. Mwambie Farao achilia kazi zangu. Farao achilia ndoa yangu. Farao achilia amani ndani ya moyo wangu. Farao achilia moyo wangu kuwe huru. Mwambie Farao, sitakuhitaji tena katika maisha yangu. Kataa huyo Farao, mwambie Farao, Farao leo hii ninakukataa katika jina la Yesu. Mwambie Farao ninakukemea. Mwambie Farao ninakukemea. Mwambie Farao uliyeshika watoto wangu, Farao uliyekamata watoto wangu, mwambie mtaje, mwambie wewe Farao ambaye ni mchawi kubwa, ambaye ni jitu kubwa, ninakukataa katika maisha yangu, katika maisha ya watoto wangu, katika maisha ya jamii zangu, katika jina la Yesu. Wewe ndiye ambaye unajua mahali ambapo Farao amekunasa, mahali ambapo Farao anakuletea usingizi ya wasiwasi, mahali ambapo Farao anajivunia katika maisha yako. Hata kazi hauna kwa sababu ya Farao, ndoa hauna kwa sababu ya Farao, maisha imekuwa ya wasiwasi kwa sababu ya Farao, shughuli zako hazisongi kwa sababu ya Farao. Mwambie Farao, ninakukataa. Farao, ninakukemea. Farao ambaye amefanya hata uelewani na watu wenu, huyo Farao mkatae, huyo Farao mkatae. Farao ambaye ameingia katika jamii, Farao ambaye anataka kusambaratisha maisha yako, siku ya leo mwambie Farao, ninakukataa. Usiniangalie, omba, kwa sababu wewe ndiye ambaye unajua mahali ambapo Farao amekamata maisha yako. Anajua mshahara unaenda kupata, amejua mshahara umepata, amejenga hekalu la magonjwa, anaanza kukuandalia vitisho. Mkatae katika maisha yako, mkatae katika maisha yako. Wanasema ya kwamba Mungu anasema vinavunjika vunjika vipande, anavunjika vunjika. Mwambie leo hii ninakutumia radi, wewe Farao ambaye umekamata maisha yangu, wewe Farao ambaye unatesa kazi yangu, wewe Farao ambaye unafanya watoto wangu wanaamuka usiku wanashituka shituka katika usingizi, Farao ambaye unafanya hata mimi ninakosa usingizi, Farao ambaye anafanya unakosa kazi, siku ya leo mkemee. Farao ambaye anatafuta mahali ambapo amani imekaa, analeta maovu katika ndoa yako. Wakati mnacheka, analeta maovu. Tunamkemea wakati wa sasa. Huyo Farao ambaye anakosesha maelewano katikati yako na mume wako, katikati yako na mke wako, mkatae katika jina la Yesu. Kwa nini unampembeleza kama brother yako? Kwa nini unampembeleza kama baba yako? Mwambie wewe si baba yangu, mwambie wewe si brother yangu, wewe si ndugu yangu. Ninakukemea, ninakukataa. Wewe Farao wa magonjwa, wewe Farao wa maajali, wewe Farao wa maovu, ninakukemea katika maisha yangu, ninakukemea katika maisha yangu. Mkatae, mwambie achilia huyo mtoto. Tamka jina la huyo mtoto, mwambie wewe mtoto, ninakupa huru, ninakufungua wewe. Farao anakuondokea katika jina la Yesu.
Mwambie Mungu leo ameachilia uhuru, ameachilia uhuru ndani ya maisha yangu, ili ukitoka mahali hapa, Farao anapotea, Farao anapotea, Farao anapotea, Farao anapotea katika jina la Yesu. Ajabu ni kwamba atakataa kusalamia, lakini unasema wewe ni Farao, nimekukataa katika maisha yangu, hautaendelea kunitesa tena, hautaendelea kunihangaisha tena, katika jina la Yesu. Mwambie umechoka na yeye, mwambie nimechoka na wewe, wewe Farao, wewe Farao, toka katika maisha yangu. Farao wa kufunga maono yako, Farao wa kuumbisha maisha yako, siku ya leo tunakukataa. Wewe Farao toka, wewe Farao toka, wewe Farao toka, wewe Farao toka, wewe Farao toka. Biblia inasema huyo Farao upande mwingine ni shetani Lusifa. Huyo Farao upande mwingine ni Ibilisi. Huyo Farao upande mwingine amekuja na jina la mwanadamu, lakini yeye ni joka kubwa. Mkatae, mkatae, toka katika maisha yangu, toka katika maisha yangu, toka katika maisha yangu, toka katika maisha yangu, toka katika maisha yangu. Mwambie atoke katika maisha yako, mwambie atoke katika maisha yako, mwambie umesikia unabii, yeye sio tena upande wako, katika jina la Yesu. Toka, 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 toka. Mwambie atoke kwa mtoto wako, mwambie atoke kwa mama yako, mwambie atoke kwa baba yako, mwambie atoke kwa ndugu yako. Toka, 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 toka. Yeye ndiye anafanya hamsikilizani. Toka, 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 toka wewe Farao, Farao wa mahasira, Farao wa chuki, Farao wa hasira, Farao wa vita. Tunamkemea, tunamkemea, tunamkemea. Wewe Farao toka, wewe Farao toka, wewe Farao toka, wewe Farao toka. Achilia maisha ya wapendwa, achilia maisha ya wapendwa, achilia maisha, achilia maisha yao, achilia maisha yao. Oh, Farao ambaye aligawanyishwa na roho ya utumwa haonekani tena, haonekani tena. Tunamkataa, tunamkataa. Anasema ya kwamba yule kiongozi, yule mfalme wa Misri hataonekana tena. Yule mfalme ambaye alikuwa anajivunia maisha yako hautamuona tena katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Mungu wetu, asante Mtakatifu. Funguliwa, funguliwa kile ambacho alikuwa amekupangia katika maisha kiondolewe katika jina la Yesu. Farao wa magonjwa atoke. Unapata roho inadunda dunda, unajipata wewe mwenyewe hauna nguvu katika mwili. Huyo Farao akuondokee katika jina la Yesu. Anaondoa hata nguvu za kutumika katika kazi. Siku ya leo huyo Farao anaondoka katika jina la Yesu. Farao wa ufukara tunamuondoa katika jina la Yesu. Farao wa uvivu tunamuondoa katika jina la Yesu. Farao wa umasikini tunamuondoa katika jina la Yesu. Mukemee katika maisha yako. Farao ambaye anajua jinsi utakavyo hitaji, unahitaji kukaa maisha ya kutokusumbuka, lakini anainuka na mambo, anainuka na vitisho. Anasema ya kwamba Mungu wetu anatabiri kupitia kwa watumishi kwamba hataonekana tena. Farao hataonekana tena. Farao hataonekana tena. Farao hataonekana tena. Farao hataonekana tena katika jina la Yesu. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Mungu wetu, asante Bwana, asante Bwana, asante Mungu wetu. Acha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, umenena nasi na kweli tulikuwa tunaishi katika uoga, lakini Bwana umetangaza huyo Farao hayupo tena. Umetangaza kwamba huyo mchawi hayupo tena. Nasema kwamba roho za giza ambazo alikuwa anazitumia hazina mamlaka tena. Baba, unatangaza kwamba siku ya leo Baba tunatoka hapa tukiwa huru. Yule ambaye ana kazi anapewa kazi. Yule ambaye ndoa yake msukosuko inakuwa na amani. Yule ambaye maisha yake ilikuwa inayumbayumba inarudi sawa, kwa sababu wewe ni Mungu. Baba, tunatangaza Baba ukaweze Bwana kuonekana, Farao apotee katika jina la Yesu. Bwana uinuliwe, pokea sifa na utukufu. Kila mmoja shangilia ukisema amen. Pigia Yesu makofi. Fanya hivi, fanya hivi.